Sauti za wananchi.
Umebarikiwa.
Sauti za wananchi.
Tanzania, ninajivunia.
Mimi naitwa Godfrey Maganga Nziku. Kwa nyuma kwa kweli barabara haikuwa nzuri, ndio maana hata usafiri ulikuwa mgumu, alafu na vyombo vya usafiri vilikuwa vichache kutokana na ubovu wa barabara, basi watu walikuwa hawaleti vyombo vya usafiri huku. Na nikichukulia vyombo vya usafiri kama nikichukulia Mwafrika alikuwa anaweza kujaza watu kupita kiasi, mnakaliana, yani kwenye kiti kimoja mnaweza kukaa, mwingine akaa kwenye mabega, mwingine akaa chini. Lakini kwa sasa baada ya hii lami, mimi naona ni ukombozi mkubwa sana. Watu wanasafiri kwa nafasi, magari mengi, hawajazi, mnakaa kwa level city.
Naitwa Maulo Loni Kasanga, ni mkazi wa wilaya ya Makete, kijiji cha Tandala. Kimsingi tunashukuru sana serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa rais wetu JPM kwa kazi nzuri sana iliyofanyika. Kimsingi kweli kwa miaka 3 nyuma barabara zetu zilikuwa hazipitiki kabisa. Tukizingatia mwaka mmoja hivi tulijaribu kwenda kufuata mali kwa ajili ya Krismasi, mahitaji wateja wetu. Tulilala njiani, ilikuwa tulienda tarehe 23, ilitukuta mpaka mwaka mpya hatujafika hapa, kilomita 80 tu hatujafika hapa Ikonda. Kwa sasa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa kweli barabara sasa imekuwa ni rahisi sana. Ni dakika chache tu kutoka Ikonda kufika Njombe, na nauli zetu zimeshuka, mizigo usafirishaji umekuwa ni rahisi.
Sauti za wananchi.
Umebarikiwa.
Sauti za wananchi.
Tanzania, ninajivunia.